Hususan eneo letu la Mbuyuni ambalo leo tunafunga kampeni. Leo Mbuyuni kuna magorofa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo Mbuyuni kuna nyumba nzuri, nyumba nzuri kushinda Ilazo. Lakini hayo yote wanajisaulisha kwamba hiyo kazi haijafanywa na Jamali. Jamani, mimi naomba niwaombe ndugu zangu, kesho tarehe 29 wala msimung'unye, wala msiwasikilize wajinga wajinga. Mimi Jamali wenu bado kiwembe, sina dhambi hata kidogo, sina dhambi hata kidogo kwenye eneo la Mbuyuni. Msiwasikilize wezi wanaopiga kelele ya mwizi, kumbe wao ni wezi. Ni watu wanaotaka kuja kuwapotosha watu, wanataka kuwapotosha, na wengi wamejaa laana. Naomba niwaambie ukweli ndugu zangu, yoyote utakayemsikia anamsema Jamali kuhusu ubaya wa Mbuyuni, mwambie ana laana, mwambie kabisa bila kumung'unya. Jamali sijawahi kutoa hata kipande kidogo cha ardhi, sijawahi. Shida yangu kubwa ni kuwapambanieni nyie, lakini majitu yenye laana, vile vimtu vifupi vifupi vimetoka na laana yao kule, vinakuja kuwachafua nyie hapa. Waambieni Jamali kasema mna laana na mtakufa kwa kung'atwa na mende. Nawaambia na nataka niwaambie, hii Mbuyuni ni ya kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wacha niwaambie ndugu zangu wa Mbuyuni, na nataka niwaambie kesho kanichagueni. Tukimaliza kuchaguliwa, nikishapishwa na kuja kufanya mkutano mkubwa wa kuwaeleza nini maana ya Mbuyuni. Watu wasitoke na laana zao huko, wanakuja kutetea laana Mbuyuni. Hatutaki laana sisi. Si hatutaki laana Mbuyuni. Tushavuta umeme, tumepima viwanja, tumeleta maji, hatutaki laana za wajinga wachache sisi. Na mwenyekiti, naomba nikwambie, sisi kesho watu wa Mbuyuni, naombeni nendeni pale mkanipe kula mimi Jamali. Kampeni kula Chinyere, kampeni kula Mama Samia, alafu mtayaona kuanzia kesho, mtayaona. Nataka niwaambie sasa hivi kesi yangu kubwa Mbuyuni iliyobaki ni kuweka vifusi kwenye barabara zetu, ndo kazi yangu kubwa iliyobaki. Shule ya Ngalia inatakiwa iishe, watoto waingie darasani, lakini wajinga wachache waliojaa laana hawajasoma, mbwa wale wanakuja kusema sema ujinga hapa. Oya oya, HKT 26 isha, wanaweza wanahangaika tu. Hii chuma nyota ya chipsi, mgonjwa ukimwona anakataa chipsi andaa sanda. Kwa hiyo ukimwona Mbuyuni mtu anamkataa Jamali, mwandalieni jeneza. Ukimwona Mbuyuni anamkataa Mama Samia, mwandalieni jeneza. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wa Mbuyuni, hii ni Mbuyuni yetu sisi. Sisi ndo tunaijua Mbuyuni toka poli. Sisi ndo tumepambana na Mbuyuni. Leo tunajenga magorofa bila hofu. Alafu mjinga mmoja anakuja, wewe ngoja tuapishwe. Ngoja tuapishwe. Ngoja tuapishwe mzee Ngaso. Ngoja tuapishwe mzee wangu. Ngoja tuapishwe. Maana barabara zenyewe tutosha hapo, watu watusumbua sumbua, kwani tusipitishe barabara huko? Watusumbua sisi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwaambie, mimi nataka niwaambie, Jamali wenu ni msafi, tofauti ya wale wajinga wanavyoongea.
Mimi ni mtoto kwanza, nishawahi kuambia mimi ni Mziwanda wa Mdala Mariamu, silogeki kijingajinga. Wengine wameenda kuloga, wametaka kufa huko polini, wamerudishwa hapa kama machela. Unamloga Jamali, jamani, mtoto wa mwisho. Sina shida. Oye! Oye! Itikiti 26. Jamani, kuna kisa kimoja nataka niwaambie. Mnapambana na Jamali, lakini Jamali ni kijukuu cha Mwenyezi Mungu. Jamali ni mtu ambaye anasimamiwa na Mungu. Mimi hapa leo nilipo nina watoto 19 yatima na wasomesha. 19. Kakangu Aridi, naomba nikwambie ukweli, juzi nimepata mtoto mmoja wa 20 anasoma Bihawana sekondari. Amekuja Ulanga, ametuliza, mimi na mwenezi. Anatoka hapa hapa Mbuyuni, yuko form 6 yule dogo. Baba yake yupo, nimpigia simu hadi mwenyekiti. Natakiwa nimgharamikie ada. Afu mjinga mmoja tu anakuja anachukulia rahisi rahisi. Tumempa madaraka, kashindwa kumaliza miaka yake 5, kawa mwizi kupitiliza. Tutaacha kumshughulikia sisi? Tutaacha kumshughulikia? Haya, mjalana mwingine anahangaika na madagaa anakuja kuleta hata ujinga hapa. Jamani, naomba niwaambie, tunapambana na viumbe vya Mungu. Acheni hayo maneno. Sema kitu ambacho Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia. Usimsingizie mtu, utapata laana ya kufa kwenye maisha yako. Kizota hii mtu anayejua kabla 2015, Kizota hii anayejua kabla 2015 atawaambia, mimi sio mimi ni nani jamani? Mimi ni nani niweze kujenga kituo cha afya? Mimi ni nani? Mimi ni nani niweze kuweka stendi pale? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mnawekewa machinga kubwa Tanzania nzima hamna. Mimi ni nani? Lakini lazima ujiulize. Na ndugu zangu wa Mbuyuni, mkitaka kuepuka laana, msiwasikilize wajinga wanaoongea uongo. Mbuyuni hapa huwa mna kipindi mpaka mnapata hamu ya kuniona. Haya, hiyo ardhi nakuja kuuzaje mimi? Ndio maana nataka niwaambie ndugu zangu, leo nimeamua kuja kuambia, kesho kalipeni kula. Tukimaliza uchaguzi nakuja kufanya mkutano hapa. Nataka nifanye maendeleo makubwa Mbuyuni kwa kipindi changu cha miaka 5. Zile changamoto za maji maeneo ya kule karibiana kwenye shamba la Mdala Mariamu. Tumeshaongea na watu wa Duwaza, kuna kisima kikubwa tunakuja kuweka maji pale. Tukimaliza uchaguzi mtaniona nakuja kufanya survey. Tuna visima, tunakuja kuchimba visima Mbuyuni kupunguza adha ya maji. Ndio maana nataka niwaambie ndugu zangu, nimekuja leo na nilisema nataka nifunge mkutano Mbuyuni ili muweze kuelewa, na yale walikuwa wanaongea wajinga wajinga wajalaana, muamini kwamba hausiki hata kidogo jamani. Kazi yangu kubwa ni kuwapambania watu wa Mbuyuni, mlale vizuri, muishi vizuri, watoto wenu wasome pazuri. Basi. Lakini mkikaa mnawasikiliza watu, watawapotosha bure ndugu zangu. Jamali ni mtu ambaye anaishi na nyie kwa 100%. Kwa hiyo la mwisho mwenezi, nilikuwa nataka niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kesho mapema kabisa twendeni kwenye vituo vyetu vya kupigia kura. Pigeni kura. Mkishamaliza kupiga kura rudini nyumbani. Wale wanaowatisha maandamano, hamna habari ya maandamano. Hamna habari ya kwamba sijui nini, hakuna. Nyinyi kesho kapigeni kura, amkeni asubuhi pigeni kura, tutakutana baada ya kupeana kura kwamba sasa tunakuja kufanya kazi Mbuyuni. Ndio vitu ambavyo natakiwa nidaiwe mimi. CCM oye! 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 Ichikiti 26. Kwa hiyo jamani, mimi naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na muda naomba niishie hapa, lakini ndugu zangu wa Mbuyuni nawaomba sana sana, naomba kesho tarehe 29 mkampe kura za kutosha Mama Samia.
Mkampe kura za kutosha Pasco Chinyele, lakini wa mwisho mkampe Mziwanda wenu Jamari, mpeni kura za kutosha. Melewa jamani, eh? CCM